Nina ujumbe kwa ajili ya viongozi wa kanisa, na kama unaandika, andika ujumbe maalum kwa ajili ya kiongozi, uwe kiongozi wa idara, uwe kiongozi wa kanisa kwa ujumla, wa zone, popote pale. Lakini nina ujumbe mahususi na ni mzito sana, ninatamani nita stop hata kama ni dakika 5, nikiona ule mzigo wa ule ujumbe wangu umeisha, tuna stop hapo hapo. Sio ujumbe ambao watu wanaweza wakacheka. Kwa hiyo sina kiburudisho ambacho kitanihamasisha niendelee kufanya umati ushangilie. Petro wa kwanza sura ya 5, itaanza mstari wa kwanza kabisa mpaka pale nitakapoishia. Maandiko yanasema, na wasii wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye, lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtaipokea ile taji ya utukufu ile isiyokauka. Vivyo hivyo nanyi vijana watiini wazee. Naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba ngurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Mstari wa 9, nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Haleluya! Na huo ndio msingi wa ujumbe wetu wa leo. Pastor, maombi ya viongozi yako juma ngapi? Kwa hiyo tunaanza hivi. Nyinyi hapa nazungumza na viongozi. Sawa, watu wa Mungu. Hatuwezi tukaenda kwa kazi hii pasipo kuwa je, watoto, hatuwezi kazi hii changa namna hii tukawa tunaenda hatuna maombi ya viongozi. Hatuwezi. Pastor, tutaendelea kuona kama wingu ni gumu, nyakati za kupitishwa, kumbe kuna practical steps ambazo zilipaswa kuchukuliwa mapema mno. Mzee wa kanisa Daudi, nakumbuka kati tunaanza, kabla sijaondoka, kulikuwa kuna yale maombi ya asubuhi hapa. Yapo yalikufa. Hatari nyingine hii. Hatari hii ni hatari nyingine. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, uwepo wa kanisa, makanisa hata tunayoona yana Kuwa ni kwa sababu kuna jamii ya watu wanapata majibu kutoka kwenye hilo kanisa. Au unasema uongo, mtoto wa mchungaji? Na kanisa haliwezi kuwa lina majibu kama limeacha sekta muhimu ya maombi. Mungu ametupa neema. Viongozi wengi mnatoka njia hii, sijajua tu mtumishi wa Mungu, wewe unatokea njia ipi? Huku au huku? Huku. Una kilomita ngapi kutoka hapa ni kanisani?
Hapo ni nusu kilomita.
Nusu kilomita ni chapu. Kanisa ambalo linaanza namna hii linapaswa asubuhi watu wawepo hapa. Sijapigiwa simu, sijajulishwa kama Mjoli asubuhi tuna ile program, na sijawahi kuuliza. Yaani leo tu mchana Mungu anakuwa ananiuliza hayo maswali, na kweli kumbe vimededi. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu watahitaji majibu. Watu watakapokuja wamehudumiwa. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, mnaposikia shuhuda kwenye wale watumishi ambao tunaona kwenye maredio, kwenye tunasikia kwenye tunaona kwenye ma TV, tunasikia kwenye redio, zile shuhuda za matendo waliotendewa watu ndio huwa zinaalika watu wengine kuja. Hata tunapohangaika kusema mafuta sijui imefanya nini, sijui keki imefanya nini, hatutumie. Sikiliza shuhuda, watu wanapotoa ripoti, nilitumia mafuta ya mwamba fulani nikapona. Watu wanaanza kukusanyika kwa sababu wanaona pana majibu. Sasa kanisa likiacha msingi wa maombi haliwezi kuwa na nguvu, asikudanganye mtu. Mchungaji atakuwa na mzigo mkubwa ambao hawezi kuhudumia. Kitakachotokea, hakuna miujiza, hakuna jambo jipya, hakuna hata mtu atakayeshuhudia hapo nilikuwa naumwa maumivu ya mgongo tu, nilikuwa naumwa kichwa. Hatusikii shuhuda. Jumapili mkikaribisha hapa shuhuda, tunaona kuko kimya. Tunaishia tunamshukuru Mungu nimeamka salama. Hiyo sio unamshukuru Mungu ukiamka. Lakini kama kanisa lina msingi mzuri wa maombi, tena ni viongozi, achana na washirika. Viongozi wanapiga prayers asubuhi, viongozi wana Jumanne siku Jumatatu ya maombi. Hiyo wanajua tu viongozi, washirika hawana sababu ya kujua. Wanakutana somewhere. Wote mkipita njia hii mkagonga nusu saa dakika 40 hapa, kinaharibika kitu gani? Mtumishi wa Mungu wife yuko mbali, mtumishi wa Mungu hana mke. Nini kinatuzuia kuja asubuhi kuchangamka hapa? Tukapiga na maombi. Ngoja niwaambie siri. Maombi ni kama mazoezi, mtu anayefanya mazoezi. Ukianza siku ya kwanza ni kama yana ugumu, ukija siku ya pili mwili kama hautaki, lakini baada ya muda mfupi unazoea. Unashangaa huwezi kufanya kuamka bila maombi. Na mimi nakwambia asilimia kubwa, kama hatuna maombi asubuhi, I am very sure 90% tutakuwa tunaamka kama mashetani tu, unachomoka unaenda kazini. Neema ya Mungu ipo. We have been given a responsibility. Tumepewa nini? Wajibu. We are the leaders. Hatuwezi tukaishi sawasawa na watu tunaowaongoza. Uongozi ni mzigo. Ngoja niwaambie siri. Uongozi ni dhamana, ni mzigo. If haupo tayari kubeba gharama za uongozi, resign. Mwambie pastor siwezi. Ili pastor anapoombea washirika ajue na wewe ni mshirika, akutreat kimayai mayai. Huwezi kuwa kiongozi wiki nzima hauna maombi ya kiongozi. Wewe ni kiongozi. Sasa unaongoza nini? Biblia inasema tuwe kielelezo, tunaeleleza nini sasa? Kielelezo ni mfano, tuna mfano upo. Kama Jumatano hatupo, Ijumaa tumebipu, Tuna mfano upi kwa watu tunawaongoza? Mfano upi? There is a cost to pay. Kuna gharama ya kuwa kiongozi. Ndio maana hapa anasema tena kwa moyo. Hivi ukishaambiwa siku zote Bwana fanya kwa moyo, ujue kuna mazingira yanakatisha tamaa. If you don't pay the price of being a leader, resign. Pastor, nisamehe tu, mimi nitashusha hivyo hivyo. Tunazungumza viongozi, naamini ni wakomavu. Ukijisikia kama mimi nimekufukuza kanisani, ukitoka tu nje sahau yote niliyosema, kwa sababu mimi sio mchungaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa vielelezo, watu wa Mungu, ngoja niwafanyie calculation ndogo, nilikuwa naandika hapa. Ndani ya wiki moja Mungu ametupatia masaa 168. Ndani ya wiki hii tumepewa na Mungu masaa 168. Ukija ibadani Jumatano masaa mawili, ukaja Ijumaa masaa mawili, unakuwa umetumia masaa mangapi? 4. Jumapili unakuja hapa saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7 tumeondoka. Na ukiongeza tu muda kwenda saa 8 unaona sura za watu zimeanza kunyong'onyea. Out of 168 unatumia masaa mangapi? 5 kujumlisha 4, 9. Bado hayo tunamwambia Mungu haya ni mengi mno. Masaa 9. Na Mungu haya mengi mno. Jumanne upo nyumbani unapiga kazi. Jumatatu upo nyumbani masaa 24 yote Mungu amesema tumia unavyopenda wewe. Jumatano Bwana nipatie basi haya mawili. Mungu unajua haya. Ungeni. Watu wa Mungu sisi ni viongozi. Kama tunaona ratiba hiyo ni ngumu, let's plan otherwise. Tupange tofauti basi. Tuseme tuangalie basi kama ni Ijumaa, Jumamosi na Jumapili tuweke hivyo, ili mradi tuwe tuna muda mzuri wa kumtafuta Mungu na tuhakikishe kwenye yale mapatano sisi kama viongozi tunakuwa vielelezo. Hauwezi kiongozi ukamwambia ndugu leo hujaja ibadani kwa nini, wakati wewe mwenyewe juzi hukuja ibadani. Unatoa huo ujasiri unaopata? Mtu wa Mungu utapata huo ujasiri? Hamna, utauchuna. We have been given a responsibility. Na responsibility inakuja na cost, ina gharama. Sasa kama tutashindwa kumjaribu Mungu eti kwamba tuna kazi nzito nyingi sana na hapa hakuna mfanyakazi wa serikali, kwamba yani sijui yani kuna unabanwa mkurugenzi hakuelewi, by the way mkurugenzi na Mungu, Mungu yuko juu. Ngoja hivi watu wa Mungu, wakina Paulo, watumishi waliotutangulia walikuwa tayari kusacrifice hata familia zao. Sisi tunaweza tukashindwa kusacrifice masaa matatu. Wakina Paulo wanapigwa viboko, wanapitia kwenye vifungo. Lakini yet hivi thamani ya uokovu watu wa Mungu, we have to think twice. Tuwaze hasa hivi ni kweli au na sisi tupo kwenye dini tu ambayo ya kawaida. Lakini kama ni thamani ya ile injili ambayo ilihubiriwa na kina Petro na kina Paulo, tunafanya masiara. Mimi nawaambia tunafanya masiara. Tunafanya masiara. Na baya zaidi, ngoja niwaambie watu wa Mungu, huduma inapoanza itakapojitambulisha kwamba ni ya kawaida, manake kukua kwa huduma kutakuwa kwa kawaida mno. Kwa sababu watu wanachotegemea, wamezungukwa na makanisa mengi, wamezungukwa na imani kadha wa kadha, wengine wana imani za ovyo ovyo. Wanapoona kuna jengo jipya wanaita kanisa, wanatafuta kitu kipya.
Nyuma kazi ya Mungu haiwezi kukua, haiwezi kukua. Hatuwezi kuwa kila siku tumenona tu, tumenona tu, haiwezekani. Nitaiona mimi imekaa wiki 3 hapa. Basi bwana, kuna mkesha tu wa viongozi tu, tunamlingana Bwana Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Ni kujitoa, kujidhabihu. Lichungeni lile kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa yani, bali kwa hiari. Ndugu, ukiona kwenye uongozi umelazimishwa, mfuate pastor, mwambie mimi kiukweli umenilazimisha. Pastor, mimi nakwambia mtu kama akihisi amelazimishwa akaomba alizaini, mpe uhuru. Mungu atakuimarisha, atakubebea na watu wengine. Ila Mungu anaposema na sisi, manake anajua kwamba ameweka hazina. Mchungaji hawezi akakurupuka tu akakuchukua wewe uwe kiongozi. Manake Mungu anafahamu wewe ni zamu yako. Tumjaribu tu Mungu hata kwenye huduma hii. Mjaribu tu Mungu, mwambie Mungu nataka nione basi. Na nakupa Mungu, nataka na nitoe masaa yangu haya, niwe mwaminifu. Ngoja nikwambie, tunamtafuta kiongozi mmoja mwaminifu ambaye akiwa mwaminifu kweli kweli, kwenye maombi mwaminifu, ibada zote mwaminifu, atakuwa msaidizi kweli wa mchungaji. Anao ujasiri wa kumfuata mama fulani, mama karibu ibadani, nini shida? Sasa wewe mwenyewe kwenye hilo ni shida. Hatuwezi kuwa msaada. We have to think vinginevyo. Tutafakari. Mungu ametupa masaa mengi sana. Mengi. Kweli katika masaa 168 tumwachie Mungu masaa 159 yote tumechukua. 159 yote tumechukua. Basi tukasema asubuhi bwana, asubuhi wengine bwana asubuhi haijakaa vizuri. Basi tukitoka kazini saa 2 au saa 1 tu tukutane kanisani kama viongozi, tupige maombi hadi saa 2:30. Kama unaenda kupika bado unaweza kupika, kama unaweza kula mgawani bado unaweza kula mgawani. Mwenye mke atakuta wife ndio ameandaa vizuri kuliko unawahi hata jikoni uingie unawasumbua tu wanawake. Tunao muda tu, we have to take a step. Kunatakiwa maombi ya kila siku, na huu ni uhusiano wa wewe na Mungu. Yaani kabla hata hujawaza kwa ajili ya kanisa, hii inajenga uhusiano wako mwenyewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, pengine unajidharau, lakini ukishakuwa kiongozi, mtu ambaye ni mshirika au hata mtu ambaye sio mshirika, lakini akiambiwa yule ndio mzee wetu wa kanisa, siku moja anategemea alete shida yake kwako. Unakuwa hata na ujasiri wa kumwombea. Wewe unafikiri Yesu alitoa wapi ujasiri wa kuombea watu? Asubuhi aliamka kila siku alfajiri na mapema. Sehemu nyingine inasema alikuwa mtu wa machozi. If Jesus could pray to the extent of tears, sisi ni akina nani? Kama Yesu aliomba kiasi cha kutoa machozi, sisi ni akina nani? Kama sisi kazi yetu ni laini kiasi hicho? No, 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 no. No. Hii kazi ni ngumu, inahitaji watu waliojitoa, na mimi nawapa. Tukifiksi tu sehemu ya kwanza, ibada zetu za maombi, utaona tutakavyotoboa.
Iwe kama ni morning glory au night glory, whatever, ila yawepo maombi ya kila siku. Hii ya kusema tunasubiri watu wawe wengi ni kujidanganya, wala sio sauti ya Mungu. Pasta anawaonea huruma kwa sababu wachache, lakini bado atawaharibu. Ukipata watu wawili, watatu, mmoja, ambao tunarudi tupite hemani mwa Bwana. Hatuwezi basi jioni, basi asubuhi tupite. Ipi imekaa vizuri? Mwenzio na usingizi la hatari. Wewe ukija hapo mnaomba, mmesimama, mnatembea, unatoa wapi usingizi? Hakuna siku inakuwaga nzuri kama ukipata muda mzuri wa kuomba asubuhi. There are countries ambazo zipo nchi ambazo kuomba watu ni issue, hawapati muda. Kuna ofisi ukiajiriwa mtu wa Mungu hupati muda. Lakini huo huo nilikuwa namsikiliza siku moja mtumishi wa Mungu Mwakasege anasema nenda hata chooni, hakuna mtu atakuuliza kwa nini umekaa dakika 15 chooni. Kama tumbo linanisumbua je. Kule ndio kaombe kule dakika 20 umekaa zako toilet. Sasa mwili wangu uko sawa, ngoja nikaoge kabisa, unapiga maombi huku unaoga. Sasa sisi tunao muda, tunao. Mungu ametupa neema hiyo. Tunatengenezaje kwa ajili ya ufalme? Tunakuwaje viongozi vielelezo? Wakija watu wenye shida, tutatoa wapi ujasiri wa kuwaombea? Je, tutawaombea bora liende tuonekane hakuna kazi watu tunafanya, au tutaombea vitu vikatokea ili wakasimulie watu wasogee? We need to be very serious. Lazima tuwe serious. Naeleweka watu wa Mungu? Basi nyenyekeni chini ya mkono ulio hodari. Mungu, ngoja niwaambie watu wa Mungu. Maandiko yanasema Mungu huwapinga wenye kiburi, ila huwapa neema wanyenyekevu. Sasa sijui tukisikia hapa anazungumza na viongozi, ndio anawaambia hivi, anazungumza na viongozi. Ila sisi hili ndio tunapendaga kama viongozi kuwapa washirika. Wewe mnyenyekevu, ila wewe mwenyewe kiongozi sio mnyenyekevu. Kama ratiba tumekubaliana Ijumaa tufunge. Kwanza Ijumaa tunakuja hapa tunahubiriana muda mrefu. Hii itakiwa iwe siku ya maombi, watu wamefunga. Kwa sababu siku hizi mchungaji, hata kama ukiona maombi ya kanisa hayapo, usije ukategemea watu wana maombi binafsi. Hayapo. Bora hiyo iwekaga ile Ijumaa ya Pentekoste duniani kote. Itusaidie wachanga. Ndio wafunge hiyo. Na kwa sababu siku nzima wanakuwa hawajaomba, ile saa moja wakija ni kusoma andiko la kusimamia. Kama kuna ajenda za maombi, mzee wa kanisa unaandika ajenda hapo, waanze kuomba. Angalau kwa wiki wanakuwa wamepata kamuda. Hatuwezi kutoboa pasipo maombi. Maombi ndiyo yanasababisha vitu vinavyoshindikana viwezekane. Iwe kwenye business, iwe kwenye familia, iwe kwenye huduma. Sisi sio wageni na maandiko. Tusije tukafika pointi ya kujiona tumekomaa kiasi kwamba hatuhitaji tena maombi, ya kuona hatuhitaji tena kuonywa. Hapana, hapana, hapana. Mimi nawapa siri tu. Mimi nawaambia kukaa na mchungaji ambao ni age mate ni changamoto. Ni rahisi ibilisi kukushawishi kutomtii. Ni rahisi sana. Ni rahisi mno. Ni rahisi. Kwa sababu ni rafiki, mmeshafanya naye kazi, unafanya naye kazi, age inafanana. Lakini fuatilia kwenye Bible, viongozi hata wafalme walikuwa wanasimikwa. Kuna viongozi walisimikwa na miaka 16, lakini respect ilikuwa inapigwa kama kawaida. Walijifunza unyenyekevu. Sasa kwa nini tusimjaribu Mungu? Kama tunasema Biblia inasema na viongozi wewe wanyenyekevu, Natoa vielelezo, lazima na je, nanyenyekea vipi kwenye haya makubaliano tu ambayo yapo. Na sehemu ambayo huduma ni changa ni sehemu kubwa sana field ya wewe kuchochea huduma yako. Utaenda kanisa lenye watu 500 pale, 600. Hata mtumishi wa Mungu nafasi ya kuimba unaweza kupita miezi mitatu hujaimba. Lakini hapa ndio wakati wa kujitrain. Wa kujitrain. Nimefundisha watu watano, watu wawili wameelewa ninachofundisha. Mungu siku akinipa neema ya kufundisha kanisa na watu 100 itakuwaje? Ni Mungu aliniambia ukikuta umepewa nafasi ya kufundisha mtu mmoja kanisani, fundisha kama ambavyo ninakujalia. Ikawa mwaminifu. Siku naenda kufundisha kanisa lina watu zaidi ya 1000, naona natambaa tu. Lakini Mungu huwapinga wenye kiburi. Sasa sijui hicho kiburi unakitafsiri vipi? Lakini kutofika ibadani ni kiburi. Mungu hawezi akakupa neema. Mimi nakwambia utapambana, utashangaa mambo ni kawaida tu, kwani tangu umeanza hizo biashara yani mimi naambia tena, ibilisi ni mjanja sana. Huwa anapiga kaeneo ka kwanza ka pili. Hapa niwapigia mahesabu ya nini? Ya masaa. Niwapigie mahesabu ya sadaka. Utaona unavyojidharau. Hapa mimi naamini kwa mwezi hakuna ambaye hapati pungufu ya 150,000. Yaani wote naamini tunaanzia 150 kwenda mbele. Ndio imani yangu inavyoniambia. Ukitoa ukasema tu mimi kila siku natoa 3,000 ya sadaka. Jumatano, Ijumaa 3,000 tena. Inakuwa 9,000. 9,000 kwa wiki. 9,000 mara 4 36,000. Ndani ya 150,000 umwambia Mungu uache masiala, wewe kula 36 hii, mimi 120. Hii nayo ni kazi ngumu. Nasi tuseme sisi wachanga sana tuendelee kutoa buku buku zetu hizi. Buku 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 3,000. 3,000 mara ngapi? Mara 4. Elfu ngapi? 12,000. Ndio maana mimi naambiaga mchungaji, fungu la 10 linawadanganyaga sana watu. Akishatoa fungu la 10, Mungu tumemalizana, usinidai. Imeisha. Biblia, maandiko haya hayajaandikwa kama opinion, sio mawazo, sio maoni, sio ushauri, ni katiba ya Mkristo. Yaani mimi sikufichi, nisipotoa sadaka naendaga nyumbani na tubu kama Mungu, leo mimi mwizi, nimeiba, yaani na kiukweli nimeiba. Kwa nini? Leo sikuwa nayo. Ni kweli leo kuwa nayo, juzi ulikuwa na 20,000, you didn't plan for God. Hukupanga kwamba hii katika 20,000 wanayo leo, kabla kesho haijaisha natoa 4,000 kwa ajili ya sadaka. Hukuplan. Ndio maana unakuja hapa na watumishi, tutaomba maombi mazuri yale ya kututia moyo, na wale ambao hawana Mungu akumbuke. Mungu anakushangaa, mtumishi unaomba sasa, mbona ni huwa nawakumbuka sijawasahau? Ni kwa sababu hatukuplan. Kwani kwa siku mtumishi tunakula pungufu 5,000? Tukijitahidi kama tumebana budget sana buku 3. Si ndio? Lazima tuwe serious na kazi ya Mungu. Na Mungu anapozungumza na sisi tusishupaze shingo. Mimi nimepingana sana na Mungu juu ya hichi ninachokizungumza. Sikupenda kuja kusema haya. Kwa sababu kwanza hata last week mchungaji ujumbe wake ulikuwa ni wa maonyo. Lakini Mungu anaona sasa haya maonyo ni kama hayajaeleweka. Anataka aanze kwanza na viongozi ili ajue sasa hapa nina viongozi au na maandazi, niasogeze pembeni nianze kazi huko.
Hata wanaodili na vyombo, sifa mtu wa Mungu, sawa? Ukiwa mtu wa maombi utaona tu sifa inapokuwa laini, uongo? Utaona kuwa mtu wa maombi, unaweza ukaona uongozi mgumu, lakini mkiwa kwenye maombi ndio nafasi ya kusema viongozi, jamani, niambie kiongozi mwenzangu, wewe umekutana na nini? Bwana, mimi kwenye idara yangu watu nikiwaambia hawaelewi. Hebu tuombe Mungu sasa awape ufahamu. Mwingine anasema kiongozi, mimi bwana kila nikiongea watu wanaona nimeongea vibaya. Sasa sikiliza, hebu tuombe Mungu akujalie hekima. Tunaomba, kwani Paulo anasemaje? Ninawaombea roho ya hekima ikae ndani yenu. Na katika roho saba za Mungu kuna roho ya hekima. Hebu tumuombe Mungu. Mungu tunaomba tujalie hekima viongozi, tujalie bidii viongozi, tujalie maarifa ili tujue kazi hii tufanye nini isonge mbele. Tusaidie namna ya kuhudumia wageni, tusaidie namna ya kuhudumia wahitaji, tupe macho ya rohoni. We need to be very serious. Kujitoa kwa moyo, sio kwa kulazimishwa. Kwa moyo. Yaani uhitaji kukumbushwa. Ni kwa moyo, inatoka tu moyoni kwamba mimi ni zamu yangu hii. Ni zamu yangu. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu. Kanisa likibahatika likawa lina watu wengi, wengine wana pesa. Haya, bahati mbaya ndio mchungaji amebadilishwa hapa, anakuja mchungaji anaanza kuchagua wazee wale wenye mfuko mnene. Hii ndio chance yako, fursa ya kuweka alama. Hatuna uhakika kama utaendelea kuwepo hapa mwaka mzima au mwakani. Why don't you leave a mark, leave a legacy here? Acha alama. Hata mchungaji anakupiga simu, mtu wa Mungu, tumekumisi, kazi yako hapa. Ilikuwa ni njema sana. Kwa nini? Kwa sababu ulijitoa kwa moyo. Uongozi sio ubosi. Ndio hapa anasema sio kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao. I like this. Ni kuwatumikia watu. Kiongozi unatakiwa kuwajua washirika wote, una listi zao na namba za simu. Umepata kamuda kadaka mbili kazini kwako au asubuhi, mteksti mshirika, mwambie Mungu akutie nguvu. Soma Mathayo 7:7. Kila ombaye upewa, ombeni nanyi mtapewa. Na ibariki siku yako, uwe na siku njema. Hivi wewe ukijisikia mchungaji amekutumia message kama hiyo, hujisikii vizuri? Sasa hao ndio waliojitoa kwa moyo. Ila ukitaka boss, hey, utasubiri sana. Utasubiri sana. Yesu alionyesha system ya uongozi ambayo yeye ni kiongozi mtumishi, a servant king. Ndio pale akamwambia Petro njoo, anawaosha miguu. Maanake kiongozi yupo kwa ajili ya kuwahudumia watu. Wengine wameokoka, tumeshindwa kuwafuatilia. Nimekuta bwana mdogo pale na mbwela mbwela tu, hivi. Mimi nakwambia mimi nikiwa form 2 nilianza kuwa na lega ibada. Lega siku ya kwanza, siku ya pili, kuna jamaa mmoja alikuwa anakaa bwenini kwangu. Haendi ibadani kabla hajapita kwangu. Mtumishi wa Mungu, twende ibadani. Haya, asante nakuja. Follow up. Ni watoto wadogo. Sasa mtoto mdogo amekimbia, baada ya kumtafuta, yule bwana yupo tu. Hatuko serious. Kama Mungu amemleta mmoja tena ambaye yupo kwenye himaya yetu ambayo tunamudu, tunashindwa kuvuta kila siku. Anatakiwa hadi asikie kero. Akishasikia kero alafu baadaye Mungu anamsaidia, anaanza kugundua, kumbe sio kero, ni upendo. Haya, atatupatia 10, mtumishi wa Mungu. Ukishindwa kulea mtoto mmoja utapewa 10? Haiwezekani. Haiwezekani. Mungu afanye biashara kichaa. Haiwezekani. Haiwezekani. Mwaminifu kwenye madogo, Mungu anaongeza. Hakuja tu mtu ana malaria umeogopa kubandika mkono. Mungu hawezi kumleta mtu mwenye typhoid kwako.
Never. Never. Tubadilike. Tuanze kubeba picha ya kiongozi. Twende Warumi tumalizie hapo. Warumi 8. Oh, ramukusha. Mtumishi wa Mungu, ninawakwaza? Eti nakwaza? Mtumishi wa Mungu Daudi, unakwazika? Amen. Warumi sura ya 8 tuanzia mstari wa 28. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita, na wale aliowaita, hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki, hao akawatukuza. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu ametuchagua tangu asili. We are the chosen one. Akatuita. Yaani nilikuwa natafakari aka kaneno kalinisumbua sana mara nyingi. Na watumishi wengi wanaogopaga kukasema. Wanaonaga kama watakuwa watajiinua hivi, anasema hao akawatukuza. Ukiwa una ile nidhamu ya woga ni kaneno kagumu. Useme mimi nimetukuzwa. Ah, wewe haiwezekani. Mtukufu ni Mungu tu. Mimi nimetukuzwa. Wewe alitujua tangu asili, akatuchagua, akatuita, akatuhesabia haki ili tufanane naye. Ndio maana anasema we are the partakers of divine nature. Sisi ni warithi wa asili ya uungu. Huko ndio kutukuzwa sasa, yaani kupandishwa hadhi kutoka kuwa mwanadamu wa kawaida unaenda kuwa mwenye mwanadamu mwenye asili ya Mungu, ndio kutukuzwa kwenyewe. Sasa sisi tukishaelewa hivi, na hili neno unasema na nyinyi, kwa sababu hapo juu ameonyesha kabisa hawakuwa anaongea tu na viazi viazi, anazungumza na watu ambao anatenda nao kazi, hufanya kazi pamoja naye. Yaani Mungu anataka tufanye kazi pamoja na yeye. What a privilege. Ni heshima kubwa hii mno Mungu ametupa. Kwa nini tuichukulie poa? Hivi wewe hata kwa hali ya kawaida tu, yaani umewahi kujiuliza hivi kwa nini wewe uwe kiongozi alafu mwingine asichaguliwe? Yaani acha tu mambo ya kiroho, kawaida tu. Maanake hata alikuwa point kuna kitu amekiona kwako. Huwa nawaambia hata wanaume, ukiona Mungu amesema wewe ni kichwa katika familia, alafu ukakubali kuongozwa na mwanamke mke wako, tafsiri ni kwamba unamdhalilisha Mungu aliyesema wewe uwe kichwa. Simple like that. Ukishindwa kufanya viongozi alichokuamini, ukajidharau kwenye ile nafasi, unamdhalilisha aliyekuchagua. Kwamba alikosea. Sasa hicho kwa tafsiri ya lugha ya kiroho ndio kiburi. Maanake unajaribu kumwambia Mungu, wewe ni mjinga, ulinichagua mimi ambaye siwezi, ndio maana mimi sifanyi. Sasa kesi yake hiyo mimi nimeshakuchongea kwa Mungu, utajua namna ya kuimaliza. Ndio tafsiri yake. Kama Mungu umeniumba mwanaume, mimi hiyo biashara siiwezi. Ndio maana napenda mke wangu ndiye awe kiongozi wa familia. Utamalizana na mimi na sagodi. Lakini Mungu alivyotuchukua kuwa wanaume, kuwa viongozi, ametuamini juu ya kundi.
Ameamini kama tutawajibika sawasawa, kundi hili litasonga mbele, litakuwa. Ni aibu kiongozi, wiki imeisha hujasoma neno private, sio la kusubiri kanisani. Natakiwa kiongozi, tukija tukakamata notebook yako, tuwe tuna uhakika kuna masomo ambayo unaweza kulifundisha kanisa. Na mtumishi wa Mungu kiongozi ambaye hawezi kufundisha neno la Mungu hafai, sogeza pembeni. Kwa sababu akiwa kwenye maombi akawa anasoma neno, Mungu atazungumza na yeye. Kiongozi ni mfano, ndio wa kuwatia moyo wengine, ndio wa kuwafundisha wengine. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni watendakazi pamoja na Mungu. Tunapoangaliwa sisi na watu wengine, hatuangalii kama watu wa kawaida. Ngoja nikwambie, mchungaji ataelewa. Hivi watu washirika hata wakimwona mchungaji huwa wanahisi yani pastor ndio yuko karibu sana na Mungu kuliko wao. Si ndivyo wanavyowaza? Na uwezi ukaiondoa hiyo, yani hata ufundishe miaka 800 mtu wa Mungu, hiyo inabakiaga hivyo, na Mungu aliweka na makusudi yake. Ila uhalisia roho wa Mungu anakaa kwa pastor, anakaa kwa mshirika, anakaa na kwa mzee. Kilichoongezeka ni roho ya uongozi ameweka. Lazima tujifunze. Kuna kuhudumia, tunatenda kazi pamoja na Mungu. Tusije tukamwaibisha Mungu. Usije ukawa sehemu unaweza ukahisi kwamba wewe ni mshirika mzuri mwaminifu, kumbe ni sehemu ya kazi ngumu, ni kwa sababu ya uwepo wako. I'm sorry to say this. If you are here na uwezo uka add value, ukaongeza chumvi hapa, ukasababisha na wewe lionekane pa kawaida, ni sehemu ya matatizo ya kanisa, ila ni tatizo ambalo limepakwa rangi halionekani. Tunaweza kuwa tumewahi kupita njia yote hii, hatujawahi ingia hata nyumba ya jirani hapa, hatujawahi sogea nyumba ya jirani. Jamani, watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Habari ya asubuhi. Mimi ni mzee wa kanisa iliko hapo pembeni, karibuni sana. Tunafurahi kwamba tunapoendelea na ibada hamjawahi kulalamika kwamba sisi ni kero. Tunafurahia uwepo wenu. Hivyo tu, hao watu wamejaa hekima hao. Unashangaa mwingine anauliza swali hapo hapo, anaonaga kama ni watu waliookoka, pengine ni watu ambao wakiwaona wenye dhambi wanawadharau, hawataki, wanajitenga nao. Kumbe ni watu wazuri, tunaweza tukaongea nao. Lakini haya yote yatafanyika tukielewa sisi kazi hii tunatenda pamoja na Mungu, tunapaswa kuitenda kwa moyo. Na tena tu anasema taji yetu inaandaliwa, ipo. Mungu alituchagua since the beginning, since the creation, since the foundation of the world. Ukumbwa misingi ukakajua. Hauko hapo kwa bahati mbaya. Kwani Mungu anapomuuliza Adamu, anasema Adamu uko wapi? Alikuwa ajui alipo? Alikuwa anajua. Ila there is a position, kuna nafasi ambayo Mungu alimtegemea awepo. Kuna pahala ambapo Mungu alitegemea huwa anakutana naye. Mbona haupo? Uko wapi? Tutajibu nini? Muda wa ibada upo zako unapiga kazi. Mungu. Kwa hiyo una compare ile thamani ya pesa na Mungu. We have to be serious. We have to be serious. We have to be serious. Tuchague moja. Choose you now. If it's God, twende na Mungu. Kama ni kazi, twende na kazi. Ieleweke. Wokovu sio lele mama hata kidogo. Mpaka umefika hapa, umefika kwa gharama. Tusije tukadhani hao waliopay gharama kubwa ni kwamba wao walikuwa wajinga sana au hawana vitu vya kufanya. No, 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 no. And I'm speaking prophetically. Mungu atawabariki mkijitoa. Mungu atawabariki mno mkijitoa. Hautabaki kama ulivyo. Ila I am very sorry to say, msipomtii Mungu, kazi zetu, shughuli zetu nyingi zita end in vain. Zitakuwa sifuri. Tuta struggle sana maeneo ambayo itakiwa tuwe tunagusa tu. Nimeshamjaribu Mungu sana, nimemuona. The more unajitoa, The more milango ambayo ulikuwa unatumia nguvu inakuwa milaini tu. Lakini lazima Mungu apime moyo, anaichunguza mioyo, anaiona. So, tena yule mstari wa 7 anasema naye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo. Ameanza na kuichunguza moyo, alafu ndio mstari wa 8 ndio anakuja kusema kwamba Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Why? Ili Mungu ajue kama unafanya kazi kwa kumpenda, lazima achunguze moyo wako. Kwa nini anachunguza moyo? Kwa sababu mtu anaweza kukupatia zawadi kumbe hakupendi. Ila anazuga ili uendelee tu kumuona ni mtu mzuri. Lakini Mungu hafanyi kazi na kwa staili hiyo. Anachunguza moyo. Moyo, moyo, moyo. Tumwombe Mungu atutengeneze mioyo yetu. Tumwombe Mungu atubadilishie priorities, vipaumbele vyetu. Kutenga masaa 10 kwa ajili ya ufalme wa Mungu ndani ya wiki ni less nothing. Tusimame watu.